Vijana wawili ambao ni Mohamed Said mwenye umri wa miaka 22 na Diana Rose mwenye umri wa miaka 20 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara baada ya kukutwa na fedha kiasi cha zaidi ya milioni 20, simu za mkononi 27, huku zote zikidhaniwa kuwa ni mali za wizi zilizopatikana kwa njia ya uvunjaji maduka pamoja na nyumba. Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi, ambapo amesema tukio hilo lilitokea Mei 17 mwaka huu katika maeneo ya Mji Mpya wilayani Babati kufuatia doria na msako uliofanywa na jeshi la polisi. Kamanda Katabazi amewataka wananchi wote waliovunjiwa nyumba na maduka kufika kituo cha polisi Babati kwa ajili ya utambuzi wa mali zao, huku akitoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili kutokomeza matukio hayo. Taarifa yake Charles Mangwe, imesomwa nami Matias TZA.
Tunaendelea na misako katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwakamata au kuwasaka watuhumiwa wanaojihusisha na uhalifu hususan wizi na uvunjaji wa nyumba na maduka katika maeneo ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara. Katika msako huo tumeweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 majira ya usiku. Tuliwakamata watuhumiwa wawili, mmoja mwanaume na mwingine mwanamke, kwa makosa ya kupatikana na mali zilizaniwa kuwa ni za wizi. Fedha hizo ni fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 20,500,000 pamoja na simu 27. Hizi zimepatikana kwa njia ambazo sio halali, kinyume cha sheria. Watuhumiwa hao ni Mohamed Saidi kwa jina maarufu anajulikana kama Vani Dume pamoja na Diana Rose. Hawa wote ni wakazi wa Dar es Salaam. Watuhumiwa hao tuweza kukamata wakiwa kwenye nyumba ya kulala wageni. Hizi fedha wamezipata kwa njia ambayo sio halali katika matukio ya wizi, uvunjaji wa nyumba pamoja na maduka katika maeneo ya mkoa wa Manyara, hususan wilaya ya Babati. Na hizi simu ambazo nimezitaja, hizi simu 27, na zenyewe zimepatikana kwa njia ambayo sio halali. Kwa hiyo niwatake wananchi wa mkoa wa Manyara hususan wilaya ya Babati kufika kituo cha polisi wilaya ya Babati waweze kutambua hizi mali, hizi simu, kwa maana kuna baadhi ya maeneo au maduka yaliyovunjiwa na mali zikachukuliwa ikiwemo simu. Kwa hiyo waje wazitambue ili kuweza kujua kama ni mali zao au simu zao, lakini tuweze kufanya upelelezi vile vile hata hizi fedha ambazo tumewakamata hao watuhumiwa, hizi zaidi ya shilingi milioni 20, waje waangalie kama zinahusika na matukio yaliyotokea katika mkoa wetu au wilaya ya Babati. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi zaidi ili tuweze kuangalia mtandao mzima. Kwa hiyo ni mapema zaidi kwa sababu hao wawili tulio wakamata sio hao tu peke yao, kuna mtandao. Kuna wengine wamekimbilia maeneo mbalimbali, maeneo ya jirani ya mkoa wetu wa Manyara ikiwemo mkoa wa Arusha, Singida na Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia mtandao. Lengo ni kuvunja mtandao na kuhakikisha kwamba uhalifu huu wa uvunjaji na wizi katika mkoa wetu wa Manyara tunautokomeza. Na sasa hivi tumeshaanza kuoneshana, tumeshaanza kuona kuna mafanikio kwa sababu hao tumeshawakamata na mtandao tumeshaubaini. Kwa hiyo ni wakati tu. Kuna wengine tumeshawakamata wamefikishwa mahakamani, lakini kuna wengine tunaendelea kuwatafuta ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunawataka wananchi wote kuachana na tabia ya wizi pamoja na uvunjaji wa nyumba pamoja na maduka kwa lengo la kuiba mali. Nitoe rai kwa wananchi kwamba watoe taarifa za wahalifu wanaojihusisha na uhalifu huo ili tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka au kwa wakati. Na niseme kwamba tumejipanga Kwa watu wote wanaojihusisha na tabia ya uvunjaji na wizi waache mara moja, kwani hatutawafumbia macho. Tumeshajipanga vizuri. Kwa yoyote atakayebainika atambue kwamba hapa Manyara, mkoa wa Manyara au wilaya ya Babati, hatutaonea mwali, hawako salama. Wasifanyie uhalifu katika mkoa wa Manyara, katika wilaya ya Babati. Tutakuwa wakali sana na tutahakikisha kwamba mahali popote watakapokuwa wamejificha hawatakuwa salama, lazima tutawakamata.